Mnamo tarehe 1 mwezi wa 5, majira ya kuanzia ni saa 2 saa 3 usiku, hospitali ya Faraja ilihudumia mgonjwa kwa jina la Nusra Abdalla ambaye aliletwa na kaka mmoja ambaye alikuwa naye, na wakati mgonjwa huyo ameletwa alikuwa kwenye hali ya umahututi kidogo, hali ya hatari tuseme, na alipokelewa katika kitengo chetu cha emergency na daktari waliokuwepo zamu pamoja na wauguzi, na hawa walimsaidia kuendana na taratibu za kitabibu ambazo zinatakiwa kumsaidia mgonjwa yoyote anayefika katika hali kama ile na kufanya baadhi ya vipimo vya mwanzo, na waliendelea kumsaidia mgonjwa, lakini juhudi za madaktari tuseme hazikufanikiwa kuokoa maisha ya dada yule na alifariki dunia. Lakini kuendana na daktari aliyempokea mgonjwa yule, hakukuwa na dalili zozote zilizoonyesha kwamba mgonjwa huyu amepata ajali au ana majeraha ya kujeruhiwa. Hakuwa na dalili hizo wala hakuwa na alama zozote mwilini ambazo zilionyesha viashiria hivyo. Wangu kulitolea ufafanuzi kwamba tukio hilo na ajali iliyotokea Dodoma vina uhusiano. Kwa kweli siwezi kusema vina uhusiano au havina uhusiano, kwa sababu hospitali haikupewa taarifa zozote za ajali za mgonjwa yule. Hospitali haikuona majeraha yoyote ambayo mgonjwa yule anaweza kaashiria kwamba alikuwa kwenye ajali. Kwa hiyo kusema kwamba tukio hilo linahusiana na tukio la ajali lililotokea Dodoma, hospitali haiwezi kusema hivyo, wala mimi pia siwezi kusema hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kucomment chochote kwenye hilo. Sisi tuna comment kwenye kitu ambacho tumekiona kwa mgonjwa, tulimpokea, alihudumiwa, na tatizo lilionekana kwa mgonjwa na baadhi ya vitu vilionekana kwa mgonjwa viko ofisini, lakini hakukuwa na ashiria yoyote kwamba alipata ajali au aliumizwa. Hakukuwa na hizo. Fanyika, ilionekana kwamba kwanza sukari yake ilikuwa iko juu kuliko kawaida. Pia kiwango chake cha damu kidogo kilikuwa kiko chini. Hivyo ndio vitu vya mwanzo vilivyoonekana ambavyo vinaweza kuwa vilihatarisha maisha ya mgonjwa yule na kusababisha umauti. Aliyemleta ni nadhani ni boyfriend wake, kwa sababu alikuja pia baadaye kufuatilia ripoti za matibabu na nini, na alijitambulisha kama boyfriend wake. Ndio aliyemleta, sio ndugu yake.
Tunafahamu UDOM kuna mwanafunzi aligongwa kwenye msafara wa waziri na jeshi la polisi. Jeshi la polisi likasema hawatambui kinachoendelea juu ya yule mwanafunzi aliyokufa katika ule msafara wa waziri. Lakini pale pale tunakuja kuona baada ya kelele kubwa na tamko la University of UDOM, wakasema kwamba wanafanya uchunguzi. Hatuwezi watu wale wale waliosema hawajui hao waje wachunguze. Tunaitaka serikali iunde utaratibu maalum wa chombo cha kuchunguza nani aliyehusika yule mwanafunzi akafariki. Kwa hiyo wale wanajeshi wale wa polisi wa Dodoma waachane kabisa na hicho kitu, iundwe tume maalum ambayo itachunguzwa kifo cha yule mwanafunzi na ni gari la waziri gani, waweze kutoka hadharani wauambie umma wa Tanzania, watuambie vijana. Sisi kama BAVICHA tunahitaji majibu ya serikali juu ya kifo cha yule mwanafunzi aliyofariki Dodoma.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.